Wabunge kutoka Shirikisho la Mabunge Ulimwenguni IPU wanakutana katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali. Wamejikuta wakitofautiana misimamo yao kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, wakati wakijadili changamoto mbalimbali zinazoendelea ulimwenguni kuhusu masuala ya usalama na unyanyasaji wa kijinsia. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera na ripoti hii.
Kongamano hili la 145 linawakutanisha pamoja wawakilishi wa mabunge mataifa yote ulimwenguni, ambapo moja ya changamoto zilizopewa kipaumbele ni pamoja na migogoro ya usalama mdogo inayoshuhudiwa katika nchi mbalimbali ulimwenguni. Lakini wabunge wakiujadili mzozo wa Ukraine na Urusi, lugha ya kidiplomasia wakaiweka pembeni, huku wakitofautiana kimtazamo kuhusu vita hivyo. Mbunge wa Ureno katika kongamano hili, Miguel Santos, ameilaumu Urusi moja kwa moja kwa kuivamia jirani yake Ukraine na kufanya kile ambacho amekitaja kama mauaji ya kimbali.
Civilians, including women and children, are being killed.
Watoto na wanawake wanauawa, watoto wanasafirishwa hadi Urusi eti kwa sababu ya utaifa kuwa ni wa Ukraine. Haya ni mauaji ya kimbali. Hii ndiyo maana halisi ya neno mauaji ya kimbali, na kwa bahati mbaya huu ndio mwenendo wa Urusi.
Unfortunately, this is the Russian way.
Lakini kauli hii imeonekana kushambuliwa na wabunge wenzake, hasa wale kutoka baadhi ya nchi za Kiafrika, huku baadhi ya wengine wakisalia kuguna na kuinamisha vichwa vyao. Mwakilishi wa Afrika Kusini kwenye mkutano huu, mbunge Nyiko Floyd Shivambu, amesema baadhi ya nchi zinatakiwa kuachana mifumo yao ya kujiona wao ndiyo wenye mamlaka kwa nchi nyingine huru.
And we should be rightfully concerned.
Tunatakiwa kuwa na wasiwasi mkubwa kutokana na mkakati wa nchi za NATO wa kuendelea kupanua himaya yao kuelekea mashariki na matokeo yake yanayosababishwa na jinsi Urusi ilivyojibu mashambulizi haya. Hii tabia ya kumburuza kila mmoja ili awe na mtazamo mmoja na ninyi haitawezekana kutatua tatizo.
Genius perspective does not help.
Kauli hii pia imeonekana kuungwa mkono na mbunge mwenzake kutoka Zimbabwe, Tongai Mafidi Mnangagwa, ambaye amezilaumu nchi za magharibi kuendelea kupiga propaganda huku zikifahamu wazi chanzo cha mzozo wa Urusi na Ukraine.
Not just condemn one side when in
Sio swala la kulaani upande mmoja, wakati ukweli wenyewe ni wazi kwamba kuna historia nyuma ya mzozo huu ambayo haitajwi wazi. Kumekuwepo na vikwazo dhidi ya Urusi kwa miaka mingi, kumekuwepo na vikwazo dhidi ya Zimbabwe kwa miaka mingi. Nadhani hivyo pia ni vitendo vya kivita, maana watu hupoteza maisha kutokana na vikwazo. Hatuungi mkono vita, na ndiyo maana tunasema ni lazima kuwepo na suluhisho la haraka kuhusu mzozo huu.
resolution to this conflict.
Kongamano hili pia linatazama tatizo la unyanyasaji wa kijinsia, ambapo imetangazwa kwamba hata kwenye mabunge kuna tatizo la unyanyasaji. Takwimu kwenye kongamano hili zimeonyesha kwamba kwenye mabunge ya nchi za Ulaya peke yake asilimia 85 ya wabunge wa kike wanakumbana na visa vya unyanyasaji kwa misingi ya lugha chafu wakiwa kazini. Silvanus Karemera, DW, Kigali.